Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Ni nini hatima ya yote? Bwana anasema kwa sauti kuu iliyojawa nguvu na mamlaka yote, yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake vyapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja, wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani.
Tunashukuru na kutokea kule Iyumbu, Dodoma, zaidi ya watu 50 wanafuatilia matangazo haya. Asante pia Mama Deborah Rio kwa kutusafirisha salama. Ni hakika sifa ya kuwa umebarikiwa na somo la leo, japo nilikusikia unasema somo la leo gumu. Umejifunza nini?
Kwa kila mama pengine naweza kusema ambaye amesikiliza na kufuatilia somo hili kwa makini leo, ni somo zuri sana, lakini Waswahili wanasema ni ngumu kumeza, lakini ndivyo hivyo inapaswa kuwa. Mama Rio amesema sentensi ngumu sana, nendeni mkawatafute waje mwalee. Sio jambo rahisi, lakini kwa nguvu za Mungu inawezekana.
Inawezekana. Tunatambua bado tunazo nguvu za watu ambao wanazidi kuhusika kwa habari ya utume, na leo tunatamani kuwatazama marafiki zetu, na hapo baadaye tutaona picha ya watu ambao wanahusika kuhakikisha picha zetu nazo zinakwenda.
Hapa tunamuona Hussein Karia, unaweza kupunga mkono. Abishagi Mpok. Hawa ni miongoni mwa watu wachache ambao wako nyuma ya kamera, wamewakilisha watu wa kamera wengi sana ambao wako nyuma, wanatufanya sisi kuonekana hapa. Sio sisi peke yetu, mhubiri, lakini pia kila mtu anayeko hapa jukwaani wanahakikisha wanaleta kitu kizuri. Yuko hapa Musa pia ambaye anafanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Yuko Baraka Ngofira pia ambaye yeye ndo anayewamulika wenzake, naye siku yake inakuja. Lakini tunaye kijana pale Miso, anahusika hasa katika sauti, anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Jacobo Mang'ombe, yeye anakuwa pale kwenye kinanda, anakuwa anahakikisha kila naratibu kila nyimbo inayokwenda hewani, anahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Yuko pale, bila kumsahau Benson, Benedicti Yuko pale Ntinda, anahakikisha slide zinakwenda vizuri na mambo yote yanakwenda vizuri.
Benedicto. Mtinda.
Na huyu anayeonekana sasa ndiye Baraka Ngofira ambaye pia Alikuwa akitupatia picha kwa usahihi kabisa ya Hussein Karia pamoja na Abishagi Mpoke.
Asante. Tunatambua pia nguvu ya Priscilla Salu ambaye naye alikuwa nyuma ya kamera, wakati mwingine tutamtazama. Ninatamani kusimulie kidogo kuhusu habari za jangwa Sifa, na leo ninatamani kukuambia hiki ambacho ulikuwa haukifahamu. Jangwani kuna zaidi ya maziwa 20 katika jangwa la Sahara, Sifa. Na mengi kati ya maziwa hayo utagundua ya kuwa 20 hayo mengi yake yana asili ya chumvi, maji yake ni chumvi. Lakini kuna ziwa moja ya maziwa kutoka katika ziwa jangwa la Sahara, ili linaitwa ziwa Chadi. Ni miongoni mwa maziwa ambayo yenyewe yana maji baridi, hayana chumvi kabisa, ambayo yanapatikana katika jangwa la Sahara, Sifa.
Tunayo furaha kubwa kukuambia leo ikiwa ni siku ya 16 tunaelekea kuzipiga hatua, na hii leo mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakalonge anaendelea kutusogeza, kututoa taratibu katika jangwa. Naamini kabisa kwa siku 6 zilizobaki sio mbaya wewe kufanya maamuzi na kutoka katika jangwa lililopo, liwe jangwa la familia, jangwa la kwako binafsi, kila mtu ana majangwa yake, lakini tutatoka jangwani.
Na akiwa anakuja na ujumbe mzuri unaosema anwani ya makazi jangwani, Sifa sehemu ya pili.
ya pili. Na jana ilikuwa ni makazi ya Mungu, lakini leo makazi ya shetani jangwani yakoje? Tutafahamu.
Basi imetosha kukaa jangwani.
Niwakaribishe mlioko katika maeneo haya na wale kwenye vituo mame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kama ambavyo jangwa kuna changamoto ya maji na kiu ni kubwa, ndivyo ulimwengu wa leo, wanadamu wote katika mabara yake sita yanayokaliwa na wanadamu, iko kiu kubwa ya ujumbe wako. Jioni ya leo Mchungaji Mwakalonge anasimama kwa neno lako la uzima. Kila atakayesikia neno hili likalete uponyaji katika maisha yake, na ukatuongoze kwa Kalvari, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, mjini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen. Mwaweza kuketi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kahama Net Event.
Kahama Net Event. Hata kama uko kwenye kona fulani peke yako unaangalia na unasikiliza sauti hii, na wewe tujibu huko uliko, Kahama Net Event. Yatosha jangwani, yatosha jangwani umekuwa wimbo wetu, na Mungu wetu ametutendea mema sana kuendelea kututoa katika jangwa hili la dhambi, magonjwa, magomvi, kutoelewana kwenye familia. Tumebarikiwa sana siku ya leo. Bila shaka watoto wamebarikiwa. Watoto mnasemaje kwa kipindi chenu? Familia bila shaka zimebarikiwa. Familia mnasemaje kwa Mama Urio? Afya ya akili inazidi kuwa bora bila shaka. Mnasemaje kwa Dr. Pascal? Bwana amekuwa mwema leo, ametubariki na ana neno kwa ajili yetu jioni ya leo. Na kama ilivyo kawaida, tunaanza kwa kusalimiana na tunaomba tu scan tena zile simu janja zetu. Tusichoke kufanya hivyo ili leo pia tujue nani yupo leo. Tusalimiane kwa namna ya pekee. Scan kwenye QR code hiyo na tuambie jina lako ni nani. Naona vituo hivyo vimeanza kuja na kuna vile ambavyo vimekuja kwetu. Asanteni, endeleeni kuscan na kuvituma, tunaviona hapo na tunafurahi kwamba jioni ya leo mmeungana nasi. Kuna wale ambao wametutumia moja kwa moja kituo cha Moseka Mkambalani na Mikese. Tunashukuru kwamba mko nasi, Bwana awabariki. Bupandagila Adventist Primary School, mbarikiwe Bupandagila, asanteni kwa kuwa nasi Primary School. Kule Isengwa, kanisa la Isengwa Buriashi, asanteni kwa kuwa nasi, tunawasalimia jioni ya leo, karibuni. Kanisa la Mtakuja SDA Sengerema, karibuni sana tena jioni hii ya leo. Kule Liogelo, mtaa wa Nyang'hwale, kanisa la Nyijundu, karibuni sana na ninyi, tumefurahi mko nasi jioni ya leo. Bukombe, kanda ya Bukombe, wenzi wa wachungaji wana kituo pale, na leo watu 7 wamebatizwa. Mama wachungaji mbarikiwe sana Bukombe, na wana Bukombe karibuni sana jioni ya leo. Tumefurahi kwamba kule mtaa wa Mafinga, kanisa la Changarawe Mafinga, tumefurahi mko nasi leo, Bwana awabariki sana. Emink Secondary Ushirombo, nayo ni Bukombe huko huko, karibuni sana, Bwana awabariki. Tumefurahi na majina ambayo mko hapa: Maanga SDA Mbeya, Ikindwa, Tabora, Tunduru, Zanzibar Central, mnatupata, karibuni sana. Mwingine ameandika tuko nyumbani tuna enjoy. Endeleeni kuenjoy nyumbani na muenjoy pamoja na Yesu. Visiga, Turiani, University of Arusha tena, Uyole, soko la jioni, Boda, tunabarikiwa kuwa nanyi leo. Kazegunga Kigoma, karibuni sana. Waitara Family Morogoro, Bwana wabariki, karibuni Loliondo na wote basi tupungiane mikono na kuambiana amina kubwa. Bwana wabariki sana. Leo tumepata ushuhuda wa pekee ambao una hisia zilizochanganyikana kutoka Geita, na ni habari ya mtu ambaye alikuwa amekata shauri moyoni kujiua, na alitangaza kabisa ya kwamba siku ya Jumamosi ndiyo ingekuwa siku ya mwisho ya maisha yake, lakini akavutiwa tu kusema wacha nifungue nisikilize hubiri la mwisho kabla sijaenda kufa. Akakutana na ujumbe wa matumaini wa Mungu Asisahau, akaahirisha kujiua na amebatizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini hisia za mchanganyiko ni za bibi huyu mzee wa miaka 85 tena kule Geita, ambaye naye alikata shauri kubatizwa. Baada ya kubatizwa akamwambia pasta, nipige picha. Akapigwa picha na akarudi nyumbani, akaiambia familia yake, sasa nimebatizwa, niko tayari kufa. Akamwomba Mungu alale mauti. Mungu akasikia ombi lake, amelala mauti. Na leo amezikwa akiwa na tumaini la kuja kwa Kristo mara ya pili. Wapendwa, kama kuna kifo kizuri ni kufa baada ya kuwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unakuwa na tumaini kwamba kifo chake ni usingizi tu, na kitu atakachokisikia baada ya ile pumzi yake ya mwisho ni tarumbeta ya mwana itakapoita wale ambao ni waaminifu. Bibi huyu pale Geita, Bwana wa mbinguni atatuma malaika kwenda kumuita kwa jina lake katika kaburi lile, na atajiunga na wengine kumlaki pamoja na Bwana hewani. Katika majuma haya Bwana anafanya mambo mengi na ratiba zake hazichunguziki, ni za hekima na hatuwezi kuzioji maswali. Tunaombea faraja familia na wapendwa kwenye kituo ambacho mama huyu alikuwepo. Basi jioni ya leo tunawakaribisheni sana katika wazo lingine, na tunapoendelea na wazo hili kumbukeni zile namba za simu ambazo zimewekwa kwenye mbao zetu, zitumieni namba hizo kuwasiliana nasi. Anwani ya makazi ya nyumba ya shetani jangwani. Jana tuliangalia juu ya anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu jangwani, na tukaiona ile anwani, na bila shaka baada ya kuiona ile anwani hakuna anayeweza kupotea, maana wajua katika jangwa hili nyumba ya Mungu iko wapi. Lakini Mungu wetu tulisema jana hakutupa tu anwani ya makazi ya nyumba yake, physical address yake peke yake. Hapana. Hasemi tu wanangu, msipotee mkaikosa nyumba ya baba yenu wa mbinguni, lakini anaenda mbali na kusema msije mkakosea mkaingia kwenye nyumba isiyofaa. Na jana alituonyesha namna ya kupata nyumba ya baba yetu wa mbinguni. Somo la leo ni mwendelezo wa somo la jana, na Mungu hatuambii tu lile tunalopaswa kufanya, lakini pia anatuambia lile ambalo hatupaswi kufanya. Hatupi tu anwani ya nyumba yake, lakini anatuonya pia tusiende kwenye nyumba ya adui. Tuliona tukiwa tunasafiri humu jangwani tunahitaji nyumba, mahali ambapo unaweza ukapumzika, ukanywa uji, ukanywa maji, ukanawa miguu, ukajilaza kidogo, ukapumzika, na isiwe nyumba ya adui kama Sisera alivyoangukia kwenye nyumba ya Yaeli, ambapo alipoomba maji tu akapewa maziwa na akayanywa vizuri, akamletea kausingizi, na kumbe ikawa ndio mlo wake wa mwisho. Kwamba tunapotafuta nyumba ya kupumzika, basi tuwe na uhakika hatuingii kwenye nyumba ya adui. Mungu ameweka nyumba yake jangwani ili wasafiri wanaposafiri wawe na mahali pa kupumzika, na hiyo nyumba yake ni kanisa lake. Tuliliona vizuri jana. Lakini shetani naye ameweka nyumba zake nyingi. Mungu anayo yake moja tu, shetani yeye kaweka nyingi, maana lengo lake ni kutuchanganya. Ameweka nyumba zake nyingi, na hizo nyumba Eti nazo zina jina. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9, eti hizo nyumba zinaitwa sinagogi la Shetani. Hali kadhalika katika Ufunuo 3 mstari wa 9 linatajwa tena hivyo hivyo kuwa ni sinagogi la Shetani. Kanisa la Mungu linaitwa nyumba ya Mungu, lakini kanisa la Shetani sio tena nyumba. Maana Shetani pamoja na kwamba anajiita Mungu wa dunia hii, lakini ni mharibifu, ni Mungu mwenye M ndogo, sio Mungu yule anayestahili heshima. Sinagogi la Shetani ni kanisa lililojaa mashetani, kanisa ambalo la Mungu linatoa uzima wa milele, lenyewe linataka kutoa mauti ya milele. Kanisa la Mungu linatoa uzima na afya, lenyewe linatoa mauti na magonjwa. Sinagogi la Shetani. Kanisa la Mungu linaitwa nguzo na msingi wa kweli. Kanisa la Mungu ndilo lililo nguzo na msingi wa kweli. Kanisa la Mungu ni mke wa Kristo. Kanisa la Mungu ni kitu ambacho Mungu anakipenda hapa duniani kuliko kitu kingine chochote kile. Kanisa la Mungu ni wewe mpendwa, ni wewe na mimi, sio jengo, sio miundombinu, ni wewe na mimi tuliokubali kujiunga na familia hii. Analipenda kanisa, anaipenda jumuiya hii takatifu kuliko kitu kingine chochote. Ni familia. Kanisa la Mungu ni kituo cha malezi ya kiroho cha kujazia mafuta katika safari hii ya jangwani. Ni kama msafiri anayeendesha gari kwa kilomita nyingi, huwa anachepuka kwenye kituo cha mafuta, anajaza mafuta, anasonga mbele. Ndivyo lilivyo kanisa la Mungu. Nikukumbushe mpendwa, ninapojikumbusha nami ya kwamba tunapoongelea juu ya kanisa la kweli la Mungu, tunaongelea juu ya mfumo, hatuongelei juu ya mtu mmoja mmoja. Katika kanisa la kweli la Mungu yanawezekana wakawepo ambao sio waaminifu. Ni kanisa la Mungu ni mfumo, ni jamii, ni muundo ambao umekubali kuifundisha kweli ya Biblia, unatetea Biblia na mafundisho yake kama yalivyo. Yawezekana akawepo mtu mmoja mmoja mzinzi, yawezekana akawepo mmoja mmoja muongo, yawezekana akawepo mmoja mmoja analitaja bure jina la Mungu, yawezekana akawepo mmoja mmoja anavunja sabato ya Bwana. Lakini kanisa kama muundo, kama mfumo, linatetea na kusimamia neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Biblia ambayo ni dira yetu. Na tunapoongea habari ya kanisa la uongo, tena nalo ni mfumo, ni muundo ambao umeamua rasmi, umekaa na kuamua rasmi kwenda nje ya neno la Mungu. Ni muundo wote, ni jamii yote wamekubaliana, sisi tutaenda nje ya neno la Mungu. Mungu akisema usiwe na miungu mingine, wao wanakaa wanakubaliana rasmi kwamba sisi tutakuwa na miungu wengine. Mungu akisema msijifanyie sanamu ya kuchonga, wao wanakaa rasmi na kusema sisi tutajifanyia sanamu ya kuchonga. Humo ndani yawezekana wakawepo waaminifu ambao hawajui, hawaelewi, wamezaliwa humo, wamelelewa humo, yawezekana wakawemo waaminifu. Na ndio maana tulisoma jana katika ile kitabu cha Yohana 10:16 ya kwamba Bwana anao watu wengine humo na hao atawafikia na ujumbe. Na mikutano kama hii ni njia ya Bwana kuwafikishia ujumbe wale ambao yawezekana wamejikuta wako katika miundo hiyo bila wao wenyewe kujua, ili waokolewe. Kanisa Ni muundo, na miundo hii inaweka kwenye machapisho yao maamuzi ambayo yako kinyume na Mungu, na Mungu anayafunua haya yote tunayojifunza ili mtoto wake yeyote asipotee. Anayaweka wazi haya ili yeyote asiingie gizani. Na habari njema ni hii, atahakikisha kila mmoja amefikiwa na nuru, labda akatae mwenyewe. Lazima atakuunganisha uso kwa uso na ukweli. Wewe mwenyewe ndio utakayeamua kuukataa. Kila mmoja atapewa fursa, kila mmoja atapewa fursa. Kama sio kuhudhuria mikutano kama hii, basi kuna kitabu au kuna redio au kuna jirani. Anahakikisha kila mmoja amefikiwa kujua ya kwamba yupo mahali salama au la. Mungu wa mbinguni anaumia sana anapoona watoto wake wanafuata njia isiyo sahihi. Kuna nyakati wapendwa, kuna nyakati Mungu wa mbinguni anatumia lugha ngumu. Kuna nyakati anatumia lugha ngumu zinazowasha masikio ili avute usikivu wetu. Kuna nyakati anafanya hivyo, kama ambavyo kuna nyakati madaktari akikupa Panado anaona haifanyi kazi, akikupa sijui Kapilitoni akafanyi kazi, analazimika kutumia njia ngumu, kuchukua sindano na kuweka lile lisirinji na kuweka kile kichuma kirefu. Mimi ni mwoga sana wa sindano. Hata ikifika muda sasa natakiwa kuchoma siangalii, maana daktari anaweza asikute mtu kwenye kiti pale akigeuka. Anaweza kuwa anaiandaa hivi, akigeuka anaweza akashangaa yuko peke yake ndani ya chumba. Inatisha, lakini daktari analazimika sasa kutumia njia hiyo iliyo ngumu na kudunga kwa maumivu makali, na mara nyingine kuchukua visu, kukata, kuchimba mpaka ndani ili walitoe tatizo. Kuna nyakati Mungu wa mbinguni analazimika kutumia njia ngumu, lugha ngumu yenye makali ili kuvuta usikivu wetu. Na nyakati hizo Mungu akifanya hivyo, usipingane naye, usilalamikie njia anayoitumia. Ujue ya kwamba mzigo wake moyoni akuokoe. Mzigo wake ni niokolewe. Na kama akitumia ile sauti ya kawaida anaona siitiki, kuna kipindi anatumia radi, kuna kipindi anatumia tetemeko, kuna kipindi anatumia magonjwa, kuna kipindi anatumia vitu vigumu ili kunishtua, kuvuta usikivu wangu. Kuna nyakati anaruhusu baadhi yetu tulazwe hospitali, maana tumekuwa wabishi sana. Na ukilazwa hospitali ndio unaanza kukumbuka, naomba mniletee Biblia yangu, maana sasa nina kamda hapa ka kusoma. Ndipo unaanza kukumbuka kwamba hivi kumbe kuna maombi eh? Kumbe natakiwa kuomba. Lugha ngumu, maana anataka kuniokoa. Tusipingane, tujisalimishe, tutubu ili tuokolewe. Anatupenda sana, na wakati anafanya vyote hivi anavifanya kwa sababu anatupenda sana. Wapendwa, mwisho wa dunia umekaribia sana. Kama tulivyojifunza kwenye masomo ya juma la kwanza, dalili zote zinaonyesha dunia hii haiwezi kuendelea kuishi kwa muda mrefu. Haiwezi. Wanadamu wameshindwa kuitawala dunia hii. Tulidhani Umoja wa Mataifa huenda ingekuwa ni mbinu nzuri ya kuwaleta jumuiya ya wanadamu pamoja, lakini sisi wenyewe tumeshuhudia Mataifa yenye nguvu hayasikilizi tena jumuiya ya kimataifa. Yana uwezo wa kufanya lolote. Bomu linaweza likapigwa likaipiga nchi nyingine na hakuna anayeingilia kati, hakuna anayetetea, hakuna anayefanya chochote. Dunia imefika mahali inahitaji mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme tulionao sasa hivi. Dalili zinaonyesha ya kwamba mwisho umekaribia sana. Hivi karibuni yale ambayo yamekuwa yakisemwa kama hadithi tutayashuhudia wazi wazi. Wa kuokolewa wataokolewa, wa kupotea. Unajua, nilikuwa nasoma nikagundua wapo watakaookolewa, watakaookolewa. Yesu hakija hatakosa wa kwenda nao mbinguni. Tena ni mamilioni. Maana neno linaniambia katika Ufunuo ile sura ya 7 mstari wa 9, Yohana alionyeshwa akaona mkutano mkuu sana wa waliokombolewa, na anasema hata ilikuwa haiwezekani kuwahesabu. Yohana sura ya 7 mstari wa 9. Hawa ni waliokombolewa kutoka kila taifa, kabila, lugha na jamaa, wengi waliokombolewa. Lakini wapendwa, neno hilo hilo linasema waliopotea nao watakuwa wengi. Katika Ufunuo ile sura ya 20 neno linasema watakaopotea nao watakuwa wengi wengi. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 7, nayo anasema aliona tena wale ambao watapotea. Labda ili tulisome Ufunuo 20 mstari wa 7, neno linasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Ataenda kuwadanganya Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Nao tena huwezi kuwahesabu. Watakaopotea ni wengi, watakaokombolewa nao ni wengi. Lakini nikiangalia vizuri, utazania watakaopotea watakuwa wengi zaidi. Maana Bwana Yesu alituonya katika Mathayo 7 mstari ule wa 13 na 14 kwamba ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, kwa sababu ile njia pana na mlango mpana wanaoingia ni wengi na inaenda upotevuni. Nyembamba na mlango nyembamba wanaoingia ni wachache, lakini ndiyo inayoenda uzima wa milele. Ni wajibu wetu sisi kuamua leo. Kila mmoja ana wajibu kuamua ajiunge na nyumba ya Mungu au nyumba ya shetani. Kwa bahati mbaya, shetani amefaulu kuwashawishi wengi, wamejiunga katika nyumba ya shetani. Mungu anatuita leo tujisalimishe. Na unajua wito huu unakuja kwetu wote, sisi viongozi wa dini, sisi tunaoshika Biblia, sisi tunaofundisha watu ukweli, tumeitwa pia kuwaelekeza watu katika kweli, kwa sababu kwa bahati mbaya siku Yesu atakapokuja hata wachungaji wengi watapotea. Katika Mathayo sura ya 7, Mathayo ile sura ya 7, neno la Mungu linasema maneno haya ya kusikitisha sana. Sura ya 7 mstari wa 21, Mathayo 7 mstari wa 21. Si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia, wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako. Wanaofanya unabii ni nani? Si ni viongozi wa kiroho? Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo. Si unaona wachungaji na wainjilisti, Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Hao, mstari wa 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwamba kati ya mamilioni watakaopotea hata viongozi wa kiroho watakuwepo, wachungaji watakuwepo, wainjilisti watakuwepo, viongozi wa kiroho waliotegemewa kuwa ndio mwongozo, kuwa ndio msaada, eti nao takuwepo kwenye kundi la watakaopotea. Na adhabu yetu itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu baadhi yetu tunaujua ukweli, lakini tumeogopa kuusema. Tumeogopa kuusema ukweli kwa sababu za kibinafsi, kwa sababu za kidunia, eti nasi tutakuwepo kati ya watakaopotea. Lakini kundi lingine ambalo usingelitegemea kwamba liwepo kati ya watakaopotea ni watu maarufu. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, hii orodha ya watakaopotea katika sura ya 6 ni moja ya orodha zinazonisikitisha sana. 6 mstari wa 14, mbingu zikaondolewa. Ufunuo wa Yohana 6:14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Yesu anakuja. Hayo ni maelezo yanayoonyesha mambo yatakayotangulia kabla Yesu ajaja. Sasa angalia orodha inayofuata. Mstari wa 15, na wafalume wa dunia. Kwamba kwenye orodha ya watakaopotea wafalume walionekana, viongozi tunaowapenda, tunawaheshimu sana. Eti Yesu anakuja hivi karibuni, kwamba nao watajikuta kwenye kundi la watakaopotea, na wakuu wako humo, na majemedari wako humo, na matajiri wako humo, na wenye nguvu wamo humo. Lakini hii orodha nimeiogopa kwa sababu inataja kundi linalofuata, na kila mtumwa. Na watumwa kumbe wapo watakaopotea, na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitilini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Atakapokuja hakuna VIP room, hakuna. Yesu atakapokuja hakuna kwamba hawa ni waheshimiwa. Hukumu yake imenyoka kwa wote, wenye walio wakuu kwa wadogo, viongozi wa dini kwa waumini. Rula ni moja, atahukumu kwa haki, atahukumu kwa haki, na anatuita tusikubali kwenda kwenye kanisa la shetani, sinagogi la shetani. Ndiyo maana anatuonya kwa uchungu, wapendwa, hakuna haja ya kupotea, hakuna haja ya kupotea, hakuna haja ya kupotea. Maana Baba anayetupenda sana ametuonya, fuata ukweli kwa gharama zote. Yesu anakuja hivi karibuni. Ukijua unalopaswa kulifanya, fanya, fanya. Heshima mbele za Mungu ni kutii neno lake. Heshima mbele za Mungu sio cheo ulichonacho duniani, sio nafasi ulionayo kanisani, sio umaarufu ulionao kwenye jamii. Heshima mbele za Mungu ni kulitii neno lake. Na kati ya watakaokombolewa wapo wafalme, kati ya watakaookoa wapo viongozi wa dini, kati ya watakaokombolewa wapo watu maarufu ambao pamoja na umaarufu na utajiri wao walilitii neno la Mungu. Yesu atakapokuja watampokea hewani. Kitu kinachoniuma ni wale watumwa hapa duniani wameteseka, maisha ya dhiki, Maisha duni. Yesu akija tena hawaendi. Angalau wao wengine wanaweza wakasema tulionja onja kile tulichodhani kuwa ni raha duniani. Dhani kwamba labda tulionja onja kile tulichokuwa tunadhani kwamba labda ni raha ya dunia hii. Lakini na nikwambie mpendwa, hii dunia haina raha. Haina raha. Hata inachodhaniwa kuwa ni raha, wewe subiri Yesu aje. Subiri Yesu aje. Raha ya kweli tutaipata mbinguni. Atuandalia Baba raha ya kweli, na tujiandae kwenda huko, na tutaweza kwenda tukifuata ukweli. Yule joka tuliyemsoma jana wa Ufunuo 12 mstari wa 9, ambaye ni shetani, adui mkubwa wa Mungu, anatumia mifumo mikubwa miwili, tutaisema leo, mikubwa miwili kumsaidia kufikia lengo la kupoteza watu wa Mungu ili wasitoke jangwani. Mifumo hii yote iko katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na tunaanza sura ya 3. Mifumo miwili. Mfumo wa kwanza, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13, tusome pamoja. Kisha nikaona 13 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamtaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima na mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu, lugha ya cha. Unajua wapendwa, anayeandika haya maneno ni Yohana. Na Yohana yuko kwenye kisiwa cha Patmos. Alikuwa hajaenda kwenye kisiwa Patmos kusherekea birthday party, siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa gerezani. Na huko gerezani amefungwa na utawala wa Kirumi. Wamemfunga kwa sababu hawataki kusikia neno la Mungu. Dola ya Kirumi ndio ilikuwa ikitawala kipindi kile. Hawataki kusikia neno la Mungu. Na huyu mzee anazidi kuwaonya, anazidi kuwakemea, anazidi kuwahubiri mahubiri kama haya tunayohubiriana.
Anawaonya wafalme, anawaonya wakuu, wakamkasirikia wakasema, aka kazee mbona kanatusumbua, mbona kanatusonda sonda. Wakajaribu kukaua, kakashindikana, wakachemsha mafuta, wakadumbukiza ndani mafuta hayakaunguzi. Sasa kazee tutafanyaje? Beba, peleka kisiwa cha Patmos akaliwe namba huko. Lakini alipofika huko, Bwana Yesu akamtembelea. Mamba wote wakamtabasamia, hakuna aliyejaribu kula. Hata mamba wanajua nyama ya kula, sio kila nyama inaliwa. Kwa mamba walijua huyu ni mtumishi wa Mungu, hii nyama yake itatutokea puani, wakamwacha. Na Mungu akampa maono. Wapendwa, maonyo mengi yaliyotolewa kwenye kitabu cha Ufunuo yalikuwa yanawahusu Warumi. Na Mungu kwa hekima yake alijua akiandika waziwazi tu hivi, hiki kitabu kisingetufikia leo. Akaamua kuandika kwa ishara. Na Bwana Yesu aliwahi kuulizwa na wanafunzi wake katika Mathayo 13 kuanzia mstari wa 10, Bwana Yesu, kwani unaongea kwa ishara ishara? Mbona usiseme tu wazi? Kwa nini mnyama mnyama, pembe, vichwa, nini? Mbona unatuchanganya? Kwa nini usiseme vitu wazi wazi tu vieleweke? Bwana Yesu akawajibu 13 mstari wa 10. 13 kuanzia mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini unasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeye mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeye asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho, wakasikia kwa masikio, wakaelewa kwa mioyo, wakaongoka nikawaponya. Ni wabishi. Kwa hiyo nikiwaambia hakuna kitakachosaidia, ni wabishi. Wacha nitumie lugha ambayo wale ambao nataka waelewe wataielewa, na wale waliotaka waelewe ni wewe na mimi leo. Haleluya! Na Bwana anaifunua kwetu, na ni wazi mno kama maji ya mto yanayotiririka. Biblia inajitafasiri yenyewe. Danieli 7:17, mnyama ni mfalme. Na Biblia inaposema mnyama inamaanisha mfalme, mamlaka. Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme mwenye mamlaka mengi. Analinganishwa na wanyama wengi. Bwana Yesu analinganishwa na mnyama simba, analinganishwa na mnyama kondoo, analinganishwa na mnyama ng'ombe, analinganishwa na mnyama tai. Unajua wengine wakisikia mnyama wanaona mbona ni kama matusi. Hata Bwana Yesu analinganishwa na wanyama kwenye Biblia. Kwa hiyo mnyama sio neno la matusi au kejeli, ni lugha ya Biblia ya kuongea habari ya ufalme. Ufunuo 13 ina wanyama wawili. Mnyama wa kwanza ni huyu tumemsoma mstari wa kwanza, ambaye ana ngozi kama ya chui, ana mdomo kama wa simba, ana miguu kama ya dubu. Na umeona idadi ya vichwa 7, pembe 10, na juu ya hiyo pembe kuna vilemba. Vilemba ni kama taji zinazoonyesha ufalme. Huyo ni mnyama mmoja. Na 13 mstari wa 11 nayo ina mnyama mwingine. Ni wanyama wawili wanaowakilisha nyenzo mbili ambazo joka anatumia kutimiza kusudi lake. Wapendwa, nilisema hapa na nasema tena, kanisa la Rumi katika historia ya Ukristo Huwezi kusema historia yoyote ya Ukristo bila kulitaja kanisa Rumi. Maana ni kanisa kaka, ndilo lililotangulia. Unajua kipindi kile dola ya Kirumi ndio ilikuwa ikitawala dunia nzima. Kwa hivyo lile kanisa la lililokuwepo pale Rumi lilikuwa na mvuto mkubwa mno, kwa sababu ndilo lilikuwa karibu na yule mkuu wa dola ya Kirumi, mfalme wa dola ya Kirumi. Kanisa la Kirumi lilikuwa na mvuto mkubwa mno, na kanisa la Kirumi linalinganishwa na mnyama huyu, mnyama mfalme mwenye nguvu, kanisa ambalo lilikuja kuwa na mvuto mkubwa mno, na linasemwa kuwa linatokea kwenye maji mengi. Na katika Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15, maji mengi inamaanisha watu wengi, toka katika bara lililokuwa na watu wengi. Na kipindi hicho bara la Afrika hamna kitu, Amerika hamna kitu, Asia hamna kitu. Bara lililokuwa limetangulia katika maendeleo na watu wengi lilikuwa bara la Ulaya, na huko ndiko kanisa la Rumi lilipoibukia kama mnyama anayetoka kwenye maji mengi, liliibuka kutoka kwenye eneo lenye watu wengi. Lakini sikiliza kitu cha pekee sana ambacho historia nilisema jana na nataka kusema tena. Nabii na historia ni vipande viwili, ni kama chungwa ulilolikata katikati. Ni vipande viwili ambavyo ukivileta pamoja vinakamilisha sura, historia na unabii. Unabii unatabiri, historia inakwambia jinsi ule unabii ulivyotimizwa. Ukisoma historia ni kitu cha kushangaza jinsi kinavyoonyeshwa katika fungu lile la pili la Ufunuo wa Yohana. Tumesoma pale fungu la pili, na nitalisema tena kwa maneno yale machache. Mwisho kabisa, sentensi ya mwisho, yule joka akampa nguvu zake na kiti chake na uwezo mwingi. Na tuliona joka ni shetani, lakini alimtumia Herode kutaka kumwangamiza Yesu. Na Herode alikuwa mfalme wa Kirumi, kwamba eti Rumi hii ya kipagani amkuwa anaiongoza Herode. Rumi ina sura mbili. Rumi kama ufalme wa kipagani ambao ulikuwa hauna Mungu, unaabudu sanamu, na Rumi ambayo baadaye ilibadilika kawa ya kiroho, na ndipo kanisa la Kirumi lilipoanzia. Kwamba Rumi hii ya kipagani eti ndiyo serikali ya Rumi ililipa kanisa la Rumi nguvu na mamlaka na uwezo mwingi. Hili hakika lilitokea kwamba katika historia mwaka 330 wakati mfalme Konstantino alipoongoka kuwa Mkristo, moja ya vitu alivyovifanya ni kulisaidia kanisa. Akafanya maamuzi ambayo yalimiza kabisa unabii huu. Akahamisha makao makuu ya nchi ya dola ya Kirumi kutoka Rumi kuyapeleka Konstantinople ambayo leo ni Istanbul, Uturuki. Akayahamisha makao makuu ya nchi, ikulu, kutoka Rumi na kuyapeleka Konstantinople ambayo ni Istanbul. Huenda hilo sio jambo la ajabu. Mbona na sisi ofisi zetu zimetoka Dar es Salaam zimehamia Dodoma. Kwa hiyo huenda hilo sio jambo la ajabu, lakini la ajabu ni hili kwamba baada ya kuyahamisha hayo makao makuu kutoka Rumi kwenda Konstantinople, hapa Rumi kiongozi wa kanisa la hapa Rumi akapewa mamlaka makubwa, akawa mwenye nguvu, akawa na sauti kwa hata viongozi wengine wa serikali. Neno hili likatimia halisi ya ule Rumi kama serikali ikalipa kanisa madaraka na mamlaka makuu, na kanisa la Rumi, kanisa la Kikristo pale Rumi likawa na nguvu kuliko mengine Yaliyokuweko kule Efeso, kule Kolosai, kule Galatia, kule sehemu zingine. Kanisa la Rumi, Kikristo la Rumi likawa na nguvu na mvuto mkubwa sana. Joka aka huyu mnyama, na kilichotokea mstari ule wa 3, dunia yote ikaajabia, wakamsujudu Rumi, wakasujudu pia kiongozi Rumi ya kipagani, sujudu pia Rumi ya kidini. Rumi wakasujudu wa kiongozi huyu wa kanisa la Rumi, mvuto wake ulienea duniani kote kote, eti akapewa kinywa. Tunaongea habari ya kiongozi wa kanisa la Rumi la Kikristo. Maana yake nini? Biblia imeeleza vizuri kwamba kufuru ni kukaa kwenye kiti cha kuwa ana sifa ya Mungu ni kufuru kubwa sana. Tafasiri nzuri ya kufuru ni kwa mwanadamu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4 ni kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu, hairuhusiwi. Yohana sura ya 10 mstari wa 33, wale Wayahudi wanataka kumpiga mawe Yesu. Yohana sura ya 10 mstari wa 33 wanataka kumpiga mawe Yesu. Wanamwambia hatukupigi mawe kwa sababu ya kazi njema ulizozifanya, tunakupiga mawe kwa sababu wewe unakufuru, wewe ni mwanadamu alafu unajidai kuwa Mungu. Walikuwa hawajui kuwa Yesu ni Mungu. Lakini Biblia inasema kukufuru ni kwa mwanadamu kubeba sifa zinazo Mungu. Lakini kukufuru katika Luka sura ya 5 mstari wa 21 ni kwa mwanadamu kudai ana uwezo wa kusamehe dhambi. Mwanadamu kuchukua cheo cha kumwambia mwanadamu mwenzake, haidhuru wewe ni kiongozi wa ila mimi. Amri ya pili, usijifanyie sanamu za kuchonga, wakaiondoa. Yuko mwenye mamlaka, Mungu wa mbinguni, ndiye azileta amri. Hii haihitaji maelezo makubwa sana. Itifaki ya mwenye mamlaka akiweka agizo ni huwezi kubadilisha, labda uzito wa kuwa na mamlaka kumzidi mamlaka. Mungu aliyeweka amri ya msinyie sanamu za kuchonga, mwanadamu na vikao vya wanadamu wakaiona kabisa, haipo, haipo. Na kwenye machapisho rasmi ya kanisa Amri takatifu ya Mungu. Lakini wapendwa, ubatizo wa watoto wadogo ukaanzishwa. Ukisoma tena historia na wale waliobahatika kutembea kwenye makanisa ya Kirumi ya zamani, yana visima vya ubatizo, ubatizo wa kibiblia wa kuzamisha ndani ya maji. Lakini muda fulani katika historia wakakaa tena vikao, wanadamu wakabadilisha lile neno la Bwana, haki kwa matendo, na yote hayo yanaashiria wazi ya kwamba nguvu inayoongewa hapa ni ufalme wa Rumi ya kidini. Mstari wa 5, alipewa kufanya kazi kwa miezi 42. Miezi 42 ni zile zile siku 1260 tulizojifunza jana. Maana kila mwezi katika Biblia una siku 30. Na 42 mara 30 ni siku 1260, na tulisoma jana siku 1260 ni sawa na miaka 1260. Na ule mstari wetu unaanza toka 538, siku au miaka 1260 ilienda mpaka 1798, zama za giza. Na zama za giza aliyekuwa mtawala ni uongozi wa kanisa la Rumi, ambao ndio uliolileta hilo giza kwa kuikataa Biblia. Na wapendwa, anaabudiwa. Mstari wa 3, alipata pigo linaitwa pigo la mauti. Mwaka huo wa 1798 palitokea tukio la kihistoria. Jemedali wa Ufaransa, baada ya kufanya mapinduzi na kusema kama hii ndiyo dini ya kweli, basi sisi Ufaransa tumemkataa Mungu. Hawakuishia kusema hivyo, walienda Rumi na wakamkamata kiongozi wa kanisa la Rumi, Papa Pius wa sita. Jemedali Berthier alienda akamkamata, maana mateso yalikuwa yamekithiri. Baada ya kukamatwa kwake, mateso yakaisha. Wapendwa, huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 ndiye yule yule mwanamke wa Ufunuo sura ya 17 ambaye jana tulisoma kidogo habari zake. Ufunuo sura ya 17 ilimuelezea huyo, na haya ni maelezo ya tofauti yale ambayo yanaelezea mamlaka hiyo hiyo, kwa sababu Mungu anatumia kila njia, kila aina ya kielelezo ya kuhakikisha hakuna mtoto wake ambaye atapotea. Na katika Ufunuo 17 mstari wa aliutumia joka ulitesa sana Mungu. Lakini Ufunuo 13 mstari wa 11 tambulisha mfumo mwingine, na mfumo huu ni mfumo ambao ulianza kwa unyenyekevu sana.
Badala ya kupokea mamlaka yasiyo yangu, pokea mbinguni, pokea muhuri wa Mungu, pokea imani ya Yesu, pokea mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Usipuuzie lolote la Mungu. Na unajua kila kupuuzia kudogo, sio kwa bahati mbaya, shetani amekuteza, kumetengenezwa kwa muda mrefu kidogo, amekutengeneza ili aharibu. Na leo anatuambia, mwanangu, nichague mimi, mimi ndiye niliyekufia, mimi ndiye niliyemwaga damu msalabani. Usichukue mifumo miovu, usijikomeangukia kwenye kanisa lisilo lenyewe, usichague mamlaka ya wanadamu, chagua mamlaka yangu. Wapendwa, jioni ya leo Yesu anasema fuata neno langu mimi, usiniache mimi Yesu niliyekufia kote nitakako kuagiza, kule nitakako kuambia nenda. Hakuna uongo wa bahati mbaya. Kila sentensi, kila hatua inayotoka nje ya neno la Mungu sio ya bahati mbaya, imetengenezwa kwa makusudi na Mungu. Jioni ya leo, japo kwa ufupi, ametuonya sikubali kwenda huko. Tuseme na tuamue kumdama kote atakakoagiza, na muomba yake anisaidie katikati ya machanganyiko haya yanayoletwa na dunia na yanayoletwa na shetani na sinagogi yasiyofaa. Naomba neema ya Mungu anisaidie nisipotee, nifuate dira neno lake, nisiende hata kwa mstari mmoja. Kama ni ombi lako, simama tuombe. Ni vita kuu, ni pambano, ni pambano mpendwa, lakini Mungu atupe neema, atupe macho ya kiroho. Jioni ya leo tena nafasi japo kwa kifupi tu ya mtu mmoja ambaye ameguswa na Roho wa Mungu na angependa kufanya uamuzi wa kubatizwa. Wewe pita hapa mbele, Mungu yuko tayari kukupokea japo kwa ufupi tu. Uko nje, uliyeko hapa ndani, mlioko kwenye vituo, njoo mbele. Yesu amefichua yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Tusikubali kudanganywa, tusikubali. Nuru ya neno la Mungu wazi. Piga hatua, njoo mbele, fanya uamuzi. Ni wewe, ni kwa ajili yako. Njoo tu, njoo, njoo, piga hatua, usiogope. Mungu akubariki binti. Njoo, piga hatua, njoo mbele. Vituo, piga hatua, njoo mbele. Tusikubali udanganyifu. Yesu anakuja, asitukute tuko kwenye eneo la giza. Na wabariki. Ukweli wa neno la Mungu uko wazi. Tumwambie Yesu tutakuandama kote. Endelea kuja, endelea kuja. Nitakuandama nitakapo wewe ukiniongoza, nami nitaandama andama kote, nami ulinifia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama njia hii. Endelea kuja. Ulewe mpendwa, njoo. Hata njia iwe na fujo, Bwana Yesu alikufia. Njoo kule nje, njooni, njoo. Uliyeko nyumbani, njoo. Usikubali wa shetani, usikubali. Mwambie Yesu kuandama, njoo, njoo. Aliyekufia ndiye aliyekufia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama nijapo kutatabu na majaribu kote, na kuka shida yako, nami Anaongea na wewe, usiogope, njoo, njoo mpendwa. Hii sauti haitaendelea. Njoo mpendwa, njoo. Hatujui ina nini. Wokovu ni leo. Njoo, njoo mpendwa. Nijapo naangukiwa. Bwana akubariki. Njoo, njoo, usiogope. Yule bibi alipobatizwa alimaliza mambo yake. Haujui kama utaamka kesho. Njoo isalimishe. Nitakuanda kote nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza. Ewe endelea kuja. Bwana bariki, Bwana akubariki. Endelea kuja, usiogope, njoo. Mwambie Yesu, nitakuandama, nitakuandama, nitakuandama. Njoo, njoo mpendwa, huru kwenye vituo, njoo. Wewe njoo, Bwana atakuweka huru. Napenda kuandama, malizie, nitakuama kote nami ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Baba mpendwa, asante kwa leo. Sio mwepesi sana kwetu wote, hata kwa baadhi yetu ambao huenda ndio tuna mara ya kwanza, huenda tumezaliwa tumejikuta tuko hapa tulipo, huenda mizizi jikita, lakini Baba, wingi wa miaka ya kuwepo katika eneo lisilofaa haulibadili. Asante kwa kutupenda, je, bado umeuleta kwetu. Neema yako, neema yako itupe nguvu ya maana Baba, tusipo ujumbe huu sasa, hali itakuwa zaidi baadaye. Basi tusaidie lewe, tukubali wokovu. Umetuonyesha nyumba yako, tuonyesha sinagogi la shetani. Tusaidie tuichague nyumba yako. Yawezekana kwako anahangaika, mpe neema, ona ujasiri wa kuamua kwenye kituo kile kabla hajaamua. Asiende kulala usiku wa leo kabla hajajisalimisha kwako. Tupenda. Adhabu imeandaliwa kwa ajili ya shika zake, sio watoto uliowaumba kwa sura yako. Jua uongo wa shetani, tusaidie tumkate ya leo, tukuchague wewe uliye nuru, uliye kweli, uliye njia, uliye uzima. Kwa kutupenda, wabebe wapendwa wetu waliofanya wakuja hapa mbele, wape amani usiku wa leo na furaha, wao ni washindi. Turudishe tena kwa mafupo kesho katika jina la Yesu, amen.